Mpendwa msikilizaji wa redio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Faustini Kamugisha. Ndugu msikilizaji, leo ni tarehe 7 Machi. Wazo letu la leo, unapochagua baraka shikamana na Mungu. Unapochagua baraka shikamana na Mungu. Wazo linalotuongoza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 hadi wa 16. Hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na lahana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye. Ndugu msikilizaji, Mtakatifu Polycarp alipelekwa barazani katika uwanja wa michezo. Liwali alimuuliza, ndiwe Polycarp? Askofu alijibu, naam. Liwali alimwamuru amwapize Kristo. Polycarp alijibu, yapata miaka 86 sasa namtumikia Kristo, wala kwa muda huo wote akunidhuru, bali amenijalia neema nyingi. Hebu fikiri mwenyewe kama naweza kumwapiza yule aliyenitendea mema matupu, aliyenisaidia, aliyenisimamia na kunitegemeza. Baadaye aliuawa kwa kuchoma upanga kifuani, kwa vile walipomweka motoni ndimi za moto hazikumteketeza. Mtakatifu Polycarp alikuwa amechagua baraka, uzima na alishikamana na Mungu. Unapochagua baraka, shikamana na Mungu. Kuna baadhi ya watu unaposhikamana nao wanakuona kuwa tegemezi, wanajiona wamebebeshwa mzigo. Wengine wanaweza kutususia, wengine wanaweza kujisikia kuwa wana mamlaka makubwa juu yetu, wengine wanaweza kutudharau. Lakini tunaposhikamana na Mungu ni tofauti. Kushikamana na Mungu kunatusaidia kuvuka kutoka kwenye vilema kwenda kwenye fadhila. Kuna utupu ama ombwe lenye sura ya Mungu katika kila mtu ambayo inaweza kujazwa na Mungu mwenyewe. Tunamhitaji Mungu kuondoa utupu, kutokuwepo na matumaini, kutokuwepo na maana. Kama kuna kitu ambacho tunaweza kuachia wakati wa Kwaresima ni kutomtegemea Mungu na kushikilia kumtegemea Mungu. Jaribu kugundua maana ya maisha. Bila Mungu maisha hayana maana. Ndugu msikilizaji, tujiulize maswali yafuatayo. Ni mambo gani ukiyachagua ni baraka na uzima? Namna gani unashikamana na Mungu? Masimulizi juu ya Mtakatifu Polycarp yanakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustini Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, aliyekuletea tafakari ya leo. Karibuni tafakari ya kesho, na ukitaka kujipatia tafakari hizi jipatie kijitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, toka duka la vitabu la Ujirani Mwema na toka duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.